Leo tumeweza kujumuika na wanaharakati wenzetu ili tuweze tukakashifu vikali tendo ambalo tumeona limefanyikia mwenzetu ambaye ni Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire. Ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba serikali ya Tanzania inaweza ikachukua hatua kinyume na sheria na kuweza kumdhulumu mwenzetu Boniface Mwangi na Agatha na kumweka mahali ambapo familia hata wakili wake hawakujua, kisha baadaye wanakuja wanamdump kwa barabara na kumwachilia. Tulisikia vizuri Mudavadi ambaye ndio Minister wa Foreign Affairs akiweza kusifu hizi vitendo ambazo zinafanyika, na pia tumeona kuna pia baadhi ya viongozi kadhaa ambao wako katika side ya serikali pia wakisupport vitu ambazo zimekuwa zikifanyikia Boniface Mwangi. Leo ni Boniface Mwangi, kesho itakuwa ni mimi ama wewe. Na ni jambo la kusikitisha ya kwamba serikali haijaweza hata kutoa taarifa ya kuonyesha ya kwamba wanakashifu hilo tendo.
Hata wakitufanyia nini, hata wakizidi kusubject wenzetu kwa torture, tunataka kuambia mapinduzi yanakuja Afrika. Wapende wasipende, mapinduzi yanakuja Afrika. Boniface Mwangi ni mmoja tu wa mamilioni wa vijana ambao wameshajitokeza na kuweza kujiweka kwenye frontline na kuweza kusema ya kwamba lazima tutaweza kuleta mapinduzi katika region hii ya Afrika. Vijana wazidi kujitokeza, tuweze kuongea na tushikane mikono vijana. Mahala ambapo imefika saa hizi, tukiweza kunyamaza na vijana wenzetu wanakandamizwa, kesho kesho ni wewe utakandamizwa na hakuna mwenye atakuwa pale kuweza kukuongelelea.
It's so ironic that the government is the one oppressing its people. You are violating our rights. You are violating and infringing on our rights, and it's not okay. And we, as together as activists, we shall stand with our people to bring this change.